Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale yote ambayo yameweza kutendeka. Kila ambacho nakuomba tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, kwa sababu hiyo ndiyo njia moja ya kuweza kuendeleza hichi kituo ili kiendelee kukaa na familia kubwa. Kipindi ambapo tunapitisha ujumbe unafikia watu wengi. Siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi wa Novemba mwaka 2025, Samia Suluhu alijaribu kuona uvumilivu wa wananchi wa Tanzania baada ya yeye kuweza kuomba msamaha kutokana na kitendo cha wananchi wa Tanzania wengi sana zaidi ya 10,000 kuuawa kati ya tarehe 29 mpaka tarehe 3 Novemba. Akaweza kuomba msamaha, akasema kwamba wananchi wa Tanzania wamsamehe ili taifa la Tanzania lisonge mbele kwa pamoja. Alikuwa anayazungumza hayo kipindi ambapo alikuwa anafungua bunge la 13 upande wa Dodoma. Kwa hivyo vile vile akaweza kuomba vyama vya kisiasa Tanzania vikuje pamoja, chama cha Chadema, ACT Wazalendo, chama chake cha CCM, ili waketi chini waone ni wapi ambapo waliweza kukosea, wafanye maridhiano, wasonge mbele. Sasa baada ya Samia kuweza kuzungumza hivi kuomba msamaha, wananchi wametoa ujumbe kuelekea Ikulu wenye kurasa 3. Kitu cha kwanza, wamemueleza Mama Samia Suluhu kwamba wamekataa maridhiano, wamekataa mazungumzo ya maridhiano, na wakaweza kumwekea picha hapo ambazo ziwezi nikachapisha hapa, picha ambazo zinaonyesha wananchi wakiwa wameuliwa. Jambo la pili, jinsi ambavyo unaona hapa, wakaweza kuandika kwamba taarifa kwa umma, msamaha tumeukataa na sisi sio vijana wake, atulie na sisi tutoe hotuba yetu tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025 Ikulu. Kwa hivyo vijana na Watanzania wamekataa kumsamea Samia, wamemwambia kwamba msamaha wako hatutaki, hatuwezi tukakusamea wewe, ulitoa hotuba yako na sisi subiri mnamo tarehe 9 mwezi wa 12, kipindi ambapo tutakuwa tunaandamana, tunakuja Ikulu tukuje kutoa hotuba yetu. Wametuma barua ambayo iko na mambo 11. Naomba nikusomee kwa sababu hichi kituo ni cha kukupasha. Jinsi ambavyo unaona hapo, taarifa hizo zikaweza kusomeka hivi: Tanzania mpya, taarifa kwa vyombo vya habari, msamaha umekataliwa. Samia alikuwa anaomba Watanzania wamsamee, lakini Watanzania wamesema kwamba hawamsamei, wanataka aondoke mamlakani. Sababu kuu ambayo imeweza kufanya Samia akaomba msamaha ni kwa sababu mataifa ya nchi za kigeni wamekataa kumtambua kama rais. Kwa hivyo ameona ni heri aanze kuunda urafiki nyumbani kwanza kwa Watanzania. Mkimsamea ataenda rubaa za kimataifa, sasa waanze kumkubali kama rais. Wakaweza kuandika hivi: Waganda wana msemo wao kwamba nyani hawezi kusoma hukumu ya jambo lolote la msitu. Jambo la kwanza wakamwambia hivi: serikali iliyokosa uhalali haiwezi na haitakiwi kuchunguza mauaji ya halaiki ya kimbari yaliyofanyika kwenye ardhi ya Tanganyika nchini Tanzania, kwani serikali hiyo ndiyo mtuhumiwa mkuu. Kinachotakiwa kufanyika ni kuruhusu uchunguzi wa wachunguzi huru wa kimataifa kufanya kazi Hivyo ili kubaini ukweli. Watanzania wamemwambia hivi kitu cha kwanza, kwa sababu Mama Samia alisema kwamba ataunda jopo liweze kuchunguza maafa yaliyoweza kutendeka Tanzania. Hawa wameweza kumwambia kwamba serikali yako haikuchaguliwa, serikali yako ni batili, mliweza kujiweka mamlakani. Kwa hivyo nyinyi ndiyo mtuhumiwa wa kwanza. Kwa nini? Mliweza kuagiza polisi wakawaua wananchi. Kwa hivyo nyinyi hamuwezi mkaunda jopo ambalo litawachunguza, hamuwezi mkajichunguza. Wacha nafasi hiyo iweze kuchukuliwa na mashirika, taasisi kutoka rubaa za kimataifa kama vile ICC, United Nations, ili waweze kuchunguza maafa Tanzania, wabaini ni kipi ambacho kiliweza kutendeka, na wala sio serikali ya Samia kuchunguza. Namba mbili, wakamweleza hivi: tunadai kuundwa kwa tume huru ya ukweli, usuluhishi na upatanishi yenye watu waadilifu, huru na wasio na maslahi binafsi, ili kuchunguza matukio yote ya ukiukaji wa katiba, utekaji, upotezaji, mateso na mauaji ya raia wa Tanganyika, Zanzibari na nchi nyingine kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2025. Tume hii iwe na mamlaka kamili ya kufichua ukweli, kubaini wahusika na kupendekeza hatua za kisheria na kiutawala zitakazorejesha imani ya wananchi kwa vyombo vya dola. Kwa hivyo wanasema hivi, wanataka tume huru ambayo itachunguza maafa Tanzania, na tume hii iwe na watu ambao hawana ubinafsi, watu ambao wanaweza wakasuluhisha ili kuchunguza ukiukaji wa katiba Tanzania, utekaji Tanzania, upotezaji Tanzania, mateso na mauaji ya raia wa Tanganyika. Kwa hivyo hawa wanasema hivi, tume huru ambayo itaundwa isiundwe na viongozi wa serikali, iwe ni watu ambao wako na maadili mema, watu ambao hawaegemei kwa serikali, watu ambao hawaegemei popote, ndiposa waweze kufanya uchunguzi Tanzania. Lakini iwapo serikali ya Samia itaunda tume eti kwamba ni ya kuchunguza maafa Tanzania, itakuwa ni Simba ameweza kuunda tume iweze kumchunguza Simba. Namba tatu wakasema hivi, tunatoa wito kusitishwa mara moja kwa vitendo vya utekaji, mauaji, upotevu na utesaji wa raia vinavyoratibiwa na Abduli Halim Hafidhi Ameir, Paul Makonda na Faustin Jackson Mafwele. Wahalifu hawa wanatumia genge la counter terrorism linalojulikana kama Chincha Chincha, kikundi haramu cha Task Force, majeshi ya mamluki kutoka nchi jirani pamoja na magenge mengine ya wahalifu wanaofanya kazi na askari wasio waaminifu wa jeshi la polisi Tanzania kudhuru raia. Kwa hivyo wanataka utekaji nyara ambao unazidi kuendelezwa Tanzania na upotezwaji ambao unazidi kuendelezwa Tanzania. Umesikia wamesema kwamba kikosi ambacho kinawapoteza Watanzania na kuwateka nyara kinaongozwa na mtoto wake Samia Suluhu mwenye anaitwa Abduli. Wanasema kwamba hicho kikosi kinapaswa kuweza kuacha mara moja kuwatisha na kuwateka wananchi. Wanaeleza kwamba kikosi hichi kinafanya kazi na jeshi la polisi Tanzania ili kudhuru wananchi ambao wanakataa serikali ya Samia Suluhu. Namba 4, mpenzi mtazamaji, nimekuambia wametuma kurasa 3. Namba 4 wakaandika hivi: tunasisitiza kuwa mamluki wote wakiwemo raia wa kigeni na askari wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama waliohusika katika uvunjifu wa usalama, mauaji na uhalifu mwingine dhidi ya raia wa Tanzania wakamatwe na kufunguliwa mashtaka. Lazima kuwe na uwajibikaji. Inspekta wa polisi, mkuu wa majeshi na mkuu wa idara ya usalama wa taifa wanalazimika kuwajibika kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu na kuruhusu mauaji ya halaiki ya raia wasio na hatia. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nambari ya 4 unasikia wanamwambia Samia kwamba kuna kikosi cha mamuluki ambacho kingine kiko Tanzania na kingine kiko kutoka nje ya Tanzania, ndicho kinatekeleza unyama Tanzania, kinavunja usalama Tanzania, kinaendesha mauaji na uhalifu Tanzania. Hivyo wanataka kikosi hicho kiweze kukamatwa. Vile vile Inspector Jenerali wa polisi aweze kuchukuliwa hatua kwa sababu aliweza kuruhusu mauaji yakatendeka Tanzania. Vile vile wakasema kwamba mkuu wa majeshi na mkuu wa idara ya usalama wa taifa waweze kuchukuliwa hatua kwa sababu waliweza kuruhusu uvunjifu wa amani Tanzania. Namba 5, wakati tunaomboleza mauaji ya halaiki ya kimbari ya raia wa Tanganyika yaliyoratibiwa na Samia Suluhu Hassan, tunasisitiza kuachiliwa mara moja kwa kufunguliwa wote mara moja kwa wafungwa wote wa kisiasa na raia waliotekwa nyara na kufichwa kwenye mahabusu bubu na katika nyumba za mateso maeneo mbalimbali nchini. Tunasisitiza kurejeshwa kwa mabaki ya wale waliouawa na kukabidhiwa kwa familia zao, kuachiliwa kwa mateka na hao lazima kutangazwe hadharani, na wale wote waliohusika na uhalifu huu dhidi ya binadamu wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Watu wote waliokamatwa wafidiwe hatua kwa mujibu wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Watu wote waliokamatwa wafidiwe na waombwe radhi hadharani kwa udhalilishaji, mateso, vipigo na majeraha ya mwili na hisia. Waliouliwa familia zao ziombwe msamaha na kulipwa fidia stahiki. Kwa hivyo namuomba Samia, kuna wale wote ambao waliweza kutekwa nyara waweze kuachiliwa huru. Kuna ile miili ambayo Samia wameweza kuficha waweze kuachilia kuelekea kwa familia ili iweze kuzikwa. Vile vile wanasema kwamba wale wote ambao waliweza kutekwa nyara wakakamatwa waachiliwe waweze kuombwa msamaha. Alafu kuna wale ambao waliweza kuuawa familia zao ziweze kuombwa msamaha na waweze kupewa fidia stahiki. Namba 6, wakasema kwamba tunaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa tamko rasmi kuhusu hali ya usalama wa raia, kutoa takwimu halisi za waliopoteza maisha, majeruhi na wale waliopotea, wale ambao miili yao ilipotezwa, wahusika waoneshe makaburi ya halaiki yalipo na watoe sababu za kuwazika kupoteza miili yao. Serikali ieleze wazi ni kwa nini iliandika sababu za uongo kwenye vyeti vya vifo vya wahanga wa mauaji. Pia ieleze imefanya hivyo kwa vifo vingapi na kwa nini. Jaribio lolote la kuficha taarifa za mauaji ya raia wasio na hatia litashughulikiwa ipasavyo kwa mujibu wa kisheria. Kwa hivyo wanasema kwamba serikali ya Tanzania iweze kutangaza ni wangapi ambao wameweza ama waliweza kuuawa kipindi cha maandamano. Vile vile wameweza kusema kwamba pale ambapo waliweza kuzika wananchi kwenye kaburi la pamoja, waweze kueleza mbona waliweza kuchukua hatua ya kuweza kuwazika kwenye kaburi la pamoja. Vile vile wameweza kusema hivi, serikali iweze kueleza ni kwa nini waliamua kuandika kwenye vyeti vya waliokufa habari za uongo kwamba walikufa kutokana na maybe ugonjwa wa ini, lakini hawakuandika kwamba waliuawa kupitia kwa mtutu wa bunduki. Namba 7, wakaendelea kusema kwamba ni lazima viongozi wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA waeleze umma kwa nini walizima na kufunga mtandao kwa zaidi ya siku 7, ambapo katika kuzima huko kwa mtandao mauaji ya raia yalifanyika. Kwa hivyo hawa wanataka TCRA Tanzania iweze kuelezea wananchi ni kwa nini waliweza kuchukua hatua ya kuzima mtandao Tanzania, kwani kipindi kile cha kuzima mtandao Tanzania maafa mengi yaliweza kutendeka. Namba 8 wakasema kwamba waangalizi kutoka SADC na Umoja wa Afrika AU wamebatilisha uchaguzi huku kuwa na uchaguzi. Kwa hivyo madiwani wa bunge na Samia wanatakiwa kukaa pembeni mara moja na kupisha mchakato wa kupata viongozi halali waliochaguliwa na wananchi. Namba 8 unasikia wanasema Samia Suluhu na wabunge na madiwani hawapaswi kukaa mamlakani, wanapaswa kuweza kujiuzulu ili kuweza kupisha, kupeana nafasi viongozi watakaochaguliwa na wananchi waweze kuchukua uongozi, kwa sababu hao wananchi kupitia kwa hii barua wanasema kwamba hakuna uchaguzi ambao uliweza kuandaliwa Tanzania. Wanaomba Samia na kikosi chake waweze kukaa pembeni ili uchaguzi mpya uweze kuandaliwa. Kwa hivyo wanasema kwamba Samia hawamtambui kama rais wao, kwa sababu wanasema kwamba Umoja wa Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC pamoja na Umoja wa Mataifa ya Afrika waliweza kusema kwamba hakuna uchaguzi ambao uliweza kuandaliwa Tanzania. Kwa hivyo wanasema kwamba uchaguzi mwingine uweze kuandaliwa Tanzania. 9 wakasema kwamba tunadai kuundwe tume mpya ya uchaguzi chini ya mapitio ya katiba na sheria ikijumuisha vyama vyote vya siasa, mashirika ya kiraia, viongozi wa kidini na wadau huru ili kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki na wa kuaminika. Kinyume na hapo, haya yote machozi ya mamba yanayotoka huku akiendelea na mawindo yake. Kinyume cha hapo, haya yote ni machozi ya mamba yanayotoka huku akiendelea na mawindo yake. Kwa hivyo wameweza kusema kwamba namba 9 wameweza kumwambia kwamba lazima pawe ama tume huru ya uchaguzi Tanzania iweze kuundwa upya, tume huru ambayo haitakuwa inaegemea kwa chama kimoja. Bila ya hapo wamekataa, hawawezi wakakubali tume huru ya Tanzania iendelee kushikiliwa na yule mwenyekiti ambaye aliweza kuwazuia baadhi ya viongozi kushiriki kwenye uchaguzi mkuu wa urais. Kamwe hatukubali msamaha wa Samia hata iweje. Umeona wameweza kuandika kwenye maneno ambayo yamekolea, kamwe hawawezi wakakubali msamaha wa Samia. Wakaendelea kusema kwamba namba 10, tunasisitiza kwamba hakukuwa na uchaguzi. Maandamano makubwa ya amani ya kupinga ukandamizaji na unyanyasaji wa wananchi unaoendelea hivi sasa yataendelea hadi tutakapofikia Tanzania huru, ambapo sauti na utu wa raia wa Tanganyika vinadumishwa, kuheshimiwa na kuthaminiwa. Unasikia wanasema kwamba hapakukuweko na uchaguzi Tanzania. Kwa hivyo wataendelea na maandamano yao makubwa mpaka ile siku ambayo sauti yao itakapokuwa inasikilizwa, mpaka ile siku ambayo watakuwa wanaheshimiwa, na ile siku ambayo sauti zao zitakuwa zinadumishwa, kuheshimiwa na kuthaminiwa.
Kwa hivyo wamemwambia Samia kwamba maandamano bado yalipo. Namba 11, wakaendelea kusema kwamba tunasisitiza kuwa ni lazima kuwalinda watetezi wa haki za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kulinda uhuru wa kujieleza na demokrasia nchini Tanzania. Jaribio lolote la kutishia walinzi wa haki za kibinadamu litashughulikiwa kulingana na sheria za kitaifa, kikanda na kimataifa. Wameweza kumwambia Samia kwamba watetezi wote wa haki za kibinadamu wanapaswa kulindwa ili wasije wakatekwa nyara. Imetolewa na wananchi wazalendo wanaidai haki, huru, usawa, uwajibikaji, ukweli na upatikana kwa katiba mpya inayotambua Jamhuri Huru ya Tanganyika na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibari. Unasikia wanasema kwamba wanataka katiba mpya itakayotambua Tanganyika kama nchi. Kwa hivyo unaona haya yote ambayo wameweza kuandika hapa, mpenzi mtazamaji, wanaeleza kwamba wanataka kujiondoa kwenye kitu ambacho kinaitwa Muungano wa Tanzania. Wanataka Tanganyika huru. Ukiweza kusoma hiyo barua yote, mpenzi mtazamaji, wameweza kukataa katakata msamaha ambao Samia Suluhu aliweza kuomba kwamba aweze kusamehewa kutokana na yale machafuko ambayo yaliweza kutendeka Tanzania. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Mimi ninaomba ili niweze kupata wazo lako, kwa sababu wazalendo wamesema kwamba hakuna msamaha wala maridhiano Tanzania. Na nielewa mpenzi mtazamaji, Wamemwambia kwamba hakuna msamaha wala maridhiano Tanzania, na wakamweleza kwamba nyani hawezi kusoma hukumu ya jambo lolote la msituni. Serikali iliyokosa uhalali haiwezi na haitakiwi kuchunguza mauaji ya halaiki Tanzania. Tayari unaona vijana wa Tanzania wamekataa katakata kumtambua Samia Suluhu kama rais wao wa Tanzania, na wamesema kwamba tarehe 9 ndiyo siku ambayo itakayoamua mbifu na mbichi. Na nielewa mpenzi mtazamaji, wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Asanteni sana.